Lakini kama haitoshi, akaona alete salamu za rambirambi kwa wafiwa zipitie kwangu na ampe mwakilishi wake azifikishe, nazo ni milioni 50. Katika hizo 50 zimewasili hapa milioni 20 ambazo na mimi nataka kuzikabidhi kwa wenye kuhusika, na 30 ijraati zinaendelea, tutazikabidhi insha Allah taala taratibu tutakapokamilika kupitia Mheshimiwa Waziri, kutokana na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ninamuomba Sheikh Abu Ali katika familia Bwana Abu Ali, nilimuita Nasro hapa, mdogo wake Sheikh Muhammad Eid, kushaurizana kwamba tunafanyaje, lakini Abu Ali nakuomba tafadhali, Abu Ali Msangi, huyu ndio Abu Ali, na huu mzigo ninaukabidhi kwake. Ndani humu mna milioni 20 kesh. Hizi ni ashara 10, wa hadha pia ni 10, asbaha kam 20. Hizi ni 20 milioni ambazo amezitoa Mheshimiwa Rais, milioni 50. 20 tumezileta mwanzo, na nyingine Mheshimiwa Ulega ambaye ndio mwakilishi wa rais katika shughuli hii ya leo, yuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha rais, amenikabidhi hizi 20, na taratibu zitakapokamilika hizo 30 zilizobakia tutazielezea vizuri na tutatolea utaratibu. Nadhani Waislamu mmeona ukarimu wa mama, ni mkarimu sana, na mtu akiwa karimu, na ndio Uislamu umetaka kuwa karimu, itakuwa ni ajabu wewe kutokumtambua karimu. Kuna mtu mmoja aitwa Hatimu Tai, alikuwa karimu sana mpaka akafananizwa na majivu. Watu wa balagha wanaelewa zile beti za kuzungumzia kwamba wewe ni mkarimu kama majivu, kuonesha ukarimu ulivyokuwa mkubwa. Hatimu Tai alikuwa mkarimu sana. Sasa mama naye amekuwa mkarimu mno na anajali mambo ya watu. Kulipofiwa kule na kadhi kule Morogoro, alisimamia kila jambo yeye na akatoa na mzigo, mambo yakaenda. Ilipigiwa na kukatokea viongozi kule wakasimamia, tukawa nao na mambo yakaenda vizuri kabisa. Na leo hivi amekufa Sheikh Muhammad Eid, mama naye ameamua kuweza kutusaidia na kusimamia msiba huu. Na kama haitoshi, pia mama amefanya jambo kubwa kuwaeleza watu katika mkutano wake au kikao chake alichokuwa nacho jana. Mimi alinialika nende, lakini nilishindwa kwenda kwa sababu ya msiba, lakini aliwakilisha Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh Walid. Simama Sheikh Walid, ni wakone bwana. Huyu ndio alimpeleka tuwakilishe, akawa amewakilisha vizuri, lakini amemtaja Sheikh Muhammad Eid juu ya juhudi zake na kazi yake anayoifanya, ametambua hilo. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea Mungu. Muda hututoshi, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie, amghufirie ndugu yetu Sheikh Muhammad Eid na amweke mahala pema, na ajalie kaburi yake kuwa katika jumla makaburi, katika jumla ya bustani za peponi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.